Sasa mimi nilikuwa nasema tungekwenda shambani. Yaani wewe anacho chadi chichi. Na kondo wole ndani humo zimeisha. Na watoto hao njaa tutawapa nini? Ani nilikuwa ninamaanisha kama inawezekana tungekwenda shambani. Hivyo hivyo ndiyo kuna wadudu lakini twende. Sasa ndani humo chakula kimekwisha. Tutawapa nini watoto hao? Anati ninaongea na wewe.
Unajua ukiona mtu amtoshi maneno huyo anataka kupigwa. Mimi nakwambia nitakupiga. Nitakudunda kabisa nikupige. Maana wewe uishi kunungunika, unanungunika, nungunika, unanungunika. Nini sasa unanungunika sana wewe nini? Mimi nitakupiga makofi nakwambia kabisa. Mungu wangu nitakupiga makofi.
Nano makofi chimumbute chichi. Anaanza hapo cha kugombana hapo nini mpaka unipige makofi. Ana watoto hao utawapa nini hao?
Uelewi hizo. Hata wewe unaelewa nini wewe? Wewe usikii swala hilo unaongea na mimi muda wote, unaongea na mimi swala hilo muda wote. Si ukatalii kama mimi uko kuna wadudu uko nani? Hatujaongea ndani mimi na wewe. Unanungunika nungunika, yani wewe baba kunungunika tu unanungunika unanungunika kama mwendawazimu mmoja bwana. Mimi nakupiga makofi nakwambia kabisa, nakwambia aende nani kule? Nitakupiga nakwambia. Wewe nitakupiga sasa hivi. Kama hujafunzwa adabu, mimi nitakufunza adabu, nakwambia kabisa. Wewe nakwambia kabisa nitakupiga nikuumize, nakwambia. Nitakudunda nakwambia mimi. Mungu wangu nakwambia kabisa Mungu. Hapa nini?
Sasa hapo cha kupigana kitu gani hapo? Mimi ninakueleza kitu cha busara alafu wewe unaleta ubishi. Basi watoto hao utawapa nini wewe?
Mimi nishakueleza
Unieleze nini? Utanieleza nini mimi?
juu ya maendeleo ya kijiji chetu. Una kifuji,
Mimi nachoharibu nini hapa kijiji?
hutaki maendeleo,
Maendeleo gani ya kijiji?
unakula fedha za kijiji.
Kwa hiyo mimi hazinihusu.
Hata kama hupaswi kula hela ya kijiji.
Na ndio maana nazitumia.
Tayari hali ya kijiji inabadilika, huwezi kutumia mali ya kijiji, mali yetu. Hii ni mali ya kijiji. Nina uchungu, mimi ni mwanakijiji.
Na mimi si mwana kijiji.
Ndiyo, ni mwanakijiji, lakini tayari ni mfujaji wa mali wa maendeleo.
Sikiliza Bizai. Kama una uchungu ajifungue basi. Lakini pesa za kijiji nitatumia. Na kama umechoka, mimi naona umeshachoka kabisa na kijiji. Ania shamba ukalime.
Fanya nini?
Ukalime.
Ili wewe ule hela kijiji,
Ndiyo, sina nihusu.
ule hela ya watu tu kienyeji.
Si kwa sababu inanihusu. Na ndio maendeleo ninayotaka mimi, kutumia pesa ya kijiji pamoja na kijiji wangu.
Kwa maendeleo gani unakula pesa za watu za kijiji?
Ni kutokana na elimu niliyokuwa nayo mimi. Elimu niliyokuwa nayo mimi ni kubwa. Siwezi kuhangaika na wanakijiji. Wala mnibabaishi kabisa nyinyi wanakijiji.
Ni kweli elimu unaye, lakini sio kwa ajili ya kula hela za watu za kijiji. Mimi nina uchungu wa kijiji changu. Mali ya kijiji haiwezi kuliwa hivi hivi kienyeji.
Kwa hiyo mimi hazinihusu.
Hazikuhusu.
Zinanihusu na nitazila sana. Nitaitafuna, nitaitumia tu. Nitakula sana hizi pesa.
Bidhai,
Abe,
mimi naona hali hii mwenyekiti wangu sasa kweli simuelewelewi sasa. Si mwenzangu na mpangilio gani kwa sasa?
mwenyekiti mimi nimekutana naye na nimesemea juu ya hili.
Ndio.
Mwenyekiti ni msaliti wa kijiji chetu.
Ndio.
Anakula fedha kwenye kijiji chetu. Nilipomwambia anasema yeye msomi. Anakula fedha za watu alafu anasema msomi. Mbe msomi anakula hela ya kijiji.
Hata mimi kwa sababu ananipa mashaka kwa sababu mahesabu ya kijiji hayasomi. Mikutano haifanyiki. Mimi simuelewi kabisa. Sasa tutalifanya vipi bwana hii?
Niachie mie.
Tutakuachaje na mtoto wa kike?
Nakwambia niachie mie.
Ah.
Mie ndo bizai bwana.
Bah.
Oh, usipate tabu. Mimi nitalikomesha, niachie mie.
Ina maana tumeshindwa sisi wana mazima, wewe utaliweza vipi?
Mie naliweza.
Mimi naamini wewe na jamani wewe mmoja na mwenyekiti.
Nakwambia mie naliweza, niachie mie.
Haiwezekani.
We niamini, we niamini. Niachie mie. Kama mwenyekiti yeye msomi, niachie mie.
Sawa.
Nitamkomesha mimi, nitamfanyia mipango kwenda kuongea na hakikisha mpaka akamatwe.
Twende, mama mnajaza jazia tu. Kwa nini mtoto anajaza jaza uchafu tu eh? Eh? Nikulishe wewe, nikulishe, nimlishe kaka yako. Nyinyi mmenipa nini nyinyi? Hapa da urudi wapi?
Habari yako.
Urudi kwenu. Sawa?
Habari.
Umenielewa? Umenielewa sio? Naongea na wewe.
Habari yako.
Nzuri tu. Pole. Umesikia? Vitu vingine usifanyage, si umeona macho yanawasha. Hebu. Pole. Pole. Kuna kitu pale kajumiza.
Asante.
Pole. Eh?
Asante.
Baba, mimi naondoka. Kwa nakuachia kijiji hiki mwanangu, ukae na watu vizuri, gombana na mtu, kazi yako ni hewawa. Umeweza kukaa hapa baba, sawa, angalia mashamba yetu. Ukuweza kukaa hapa baba, nifuate mjini, mimi zangu mjini nakwenda kuosha macho. Naenda pumzika naye habari, mara sijui atakuta damu, mara sijui mbuzi wa nani sijui kala miogo ya mtu, mara sijui kesi nani kapumania, mimi nimechoka. Ninakwenda kupumzika. Sawa bwana. Ukiona namna gani vipi uko nakuzingua, njoo town. Mambo yote mjini.
Basi sawa, haina shida.
Eh? Haya.
Salimia yote.
Nyavu zangu za kuindia ndezi usiziuze, ziweke. Nikichoka huko narudi huko.
Sasa lile shamba alikuwa anataka yule mzee.
Usiliuze pumbavu wewe.
Twende.
Ndugu mzee kabisa. Sasa vitanda vyote jamani anakuja kulala hapa sitting room.
Ali. Ali.
No. No. Mama, naomba nipunguze adhabu. Naomba nipunguze adhabu ya mtu jeuri. Usinitele nitakuwa kesho makijini. Unajua kijijini tena mambo ya kutisha. Kesho asubuhi nitaondoka.
Baba, mbona sikuelewi? Unaongea nini? Sikuelewi babangu.
Nitaondoka asubuhi.
Kuna nini mbona sikuelewi?
Sunita.
Aka mimi sijakuita, mimi nimemwita Ali enda kumtuma.
Ah.
Eh.
Warudishe begi.
Baba, rudisha begi baba, baba huko jamani. Wewe kusikia. Sikiliza. Unamjua huyu mzee, atakuanzishia sasa hivi. Sasa ngoja kusikia kama unamcheka. Sasa sikiliza, tuachane na mzee ana vituko kila kukicha ana vitu vipya. Nataka nikutume dukani, ukanichukulie maji. Ukachukue maji yale makubwa duka la jumla pale. Alafu mwambie aweke kwenye bere yangu. Usichelewe basi. Haya poa.
Unajua wewe ushakuwa mtu mzima. Na jinsi mimi nilivyokuwa naishi na familia hapo wewe ulikuwa unaona. Yaani kwamba mimi nimeishi na wewe kwa utaratibu fulani ambao umeuelewa kwamba kaka nilikuwa naishi naye vipi. Kwa niache mimi niondoke niende nikaangalie tena upande wa pili huko. Unanifahamu vizuri. Mimi nakuachia watoto au wanao, shemeji yako huyu. Unanifahamu bwana? Kuwa makini sana. Kikubwa zaidi ni kwamba dua mimi nakwenda kutafuta. Sawa. Etebegio. Ushaelewa bwana. Kwa ndio hivyo. Mke wangu mwishi salama. Unaona vizuri. Ukiweka unyonge haisaidii kitu. Mimi niache niondoke. Wewe fanya subira hapa. Niombe dua tumako nifike salama. Kunjua roho.
Tatizo hilo wenzetu kiendaga mjini kuna tusahau. Yaani ndio hicho. Alafu watoto wale. Hicho mimi ndio kinachoniumiza kichwa hapa, ninafikiria namna ya kuishi na watoto.
Mambo hayo ndio maana tukaanza kuongea usiku. Mimi safari hii sijaipanga ghafla. Mimi nimeshaipanga muda mrefu, nilikuwa nakwambia hivi vitu au usiku mimi tumeongea kabisa toka usiku.
Au swala hilo shemeji, mimi mwenyewe si nipo. Tatizo liko wapi?
Niache niende.
Haya, habari njema.
Mbona shiki kichwa tena?
Jaulo hivi.
Yaani ndio hivyo, ni matatizo ndo yamefanya mimi nije kutafuta tafuta maisha. Yaani tatizo kubwa sana ndio hivyo tu, harakati harakati.
Ndio.
Lakini familia mimi niliacha kule kwa sababu nimekuja kutafuta. Nyumbani shamba huko niliacha wao. Mimi ndo nikaja kuishikiza sikiza. Kwa hiyo sikuweza kuja na familia yani.
Okay. Aha, kwa hiyo hasa wewe una shida.
Kweli, yani pamoja na kwamba nazunguka zunguka, lakini tatizo kubwa ndio hivyo. Yani mimi nina matatizo. Yani shida kweli ninayo.
Sasa una shida ya pesa au una shida nini? Kwa sababu okay, naweza nikakusaidia pesa, lakini kwamba nitakusaidia kwa leo na kesho na kesho kutwa, je, hizo siku za mbeleni?
Kweli, yani pamoja na kwamba nazunguka zunguka, lakini tatizo kubwa ndio hivyo.
Kwa hiyo kifupi ni kwamba ulikuwa unahitaji msaada.
Ndio kama nilivyokuambia yani, na hata ungenisaidia pesa kwanza kwa leo, alafu siku za mbele mbele tena hivyo ukiendelea kunifikiria. Nisifanye hivi vikazi kazi ninavyofanya kwa sababu hata eneo lako ni kubwa hili.
Ukiniacha na kule ukanipa fursa na kule mimi naweza nika.
Ya, mi eneo langu kubwa, japo nina mfanyakazi, sio kwamba unafikiri kwamba hakuna mfanyakazi. Humu ndani kuna mfanyakazi. Sema tu isikupe shida kwa sababu mfanyakazi mwenyewe pia amepata likizo. Kwa hiyo tafanya, wewe usio na wasiwasi. Subiri kwanza kidogo. Nafikiri hizi zinaweza zikakusaidia siku mbili tatu. Ya. Hizo zitakusaidia kwa siku mbili hizi. Alafu baada ya hapo tujue tunafanyaje. Lakini kikubwa nilichokuwa nataka nikwambie ni kwamba mimi ningeona kwa kuwa sasa hivi niko mwenyewe humu ndani, ungechukua tu familia yako wote mkaja tukaishi hapa. Usiwe mbali na familia, kwa sababu sometimes nakuwa nakuhitaji mpaka usiku kwa ajili ya kazi ndogo ndogo. Nafikiri ushaelewa.
Mimi nimekuelewa sana, nashukuru sana.
Usijali.
Asante. Yaani mimi sikutegemea kwamba kwa kikazi hicho ndo ndopata ujira huu.
Hamna kawaida, mbona.
Mimi nashukuru sana.
Usijali, karibu sana.
Asante sana, asante.
Karibu.
Asante.
Usijali, karibu.
Asante sana.
Haya, karibu. Usisahau, naomba ulifanyie kazi hilo nilokuambia.
Mimi asante, nashukuru sana.
Okay, haya.
Mimi nashukuru, asante sana.
Usijali, usijali, usijali.
Asante. Asante.
Karibu.
Haya. Baba vipi?
Fresh inakuwaje?
Poa poa, mambo vipi?
Da, fresh.
Za hapa. Za hapa.
Unaongea mimi?
Eh.
Eh, nakusikia.
Za hapa.
Fresh inakuwaje?
Poa poa. Nilikuwa namuuliza sister vipi, nimemkuta.
Mimi sijui alipo.
Poa basi.
Hmm?
Nasema poa.
Eh, poa tu.
Ah, namba yake ya
Namba yake? Ah, goti goti ya 14
14 17 21 13 14 27 11 23.
17 21 13. Mm. Mm.
Poa basi.
Karibu.
Mwambie nilikuja wewe.
Kama nitakumbuka lakini.
Ah, poa.
Wewe mtoto wewe. Eh? Uko leo unafanya nini? Mama umelala? Mama.
Abe baba. Nakuja baba yangu, kuna vitu namalizia kuchukua. Babangu, haya twende. He, baba. Haya baba, hiyo tena nini ulichokivaa?
Nguo.
Nguo gani hiyo babangu, blouse hiyo jamani? Jamani. Kwani wewe unataka kunitia aibu mzazi wangu? Ah, baba jamani, umekuja kunivalia blouse. Si nguo ya kike hiyo.
Si ndio nguo zetu? Hizi ndio nguo zetu kijijini.
Jamani, blouse sasa unaenda nayo wapi hiyo blouse? Yaani utoke na mimi hivyo kwani baba?
Kwani ulinunulia nguo siku moja?
Nguo zipo mzee wangu, lakini sio hiyo. Yaani hiyo ni aibu unaenda kunitia. Nguo zote ulizokuwa nazo leo kanivalie blouse hiyo ya kike tena mapangasha.
Sasa hii ni mapanga shando viwalo vyetu kijijini.
Basi ya kijijini uache huko kijijini, hapo uko mjini unanitia aibu. Ngoja nikuletee nguo vae. Jamani, mzee ana matatizo huyu.
Navaa mapanga cha.
Ah, hiyo uone na nani? Utoke na mimi na nguo hiyo. Ukanivalia mimi mapangasha jamani kweli. Na nguo zimejaa tope. Haya. T-shirt nzuri, kavua hiyo nguo yako. Vaa hizi ndio nguo za mjini. Baba, hiyo blouse anavaa hii yako nimekununulia.
Sasa ya nani? Kwa hiyo sinunui nguo mpaka nije mjini hapa ninatembea na nguo.
Nikiwa kijijini kule na kwa kama soko eh.
Baba, basi tuachane na hayo babangu, hebu kavae basi nguo tuende, tunachelewa. Sasa unavalia hapa hapa.
Hivi nivae bwana, lete nivae bwana. Wewe mwanangu tu.
Kwa kweli.
Usitupe hiyo nguo.
Ah, baba hii mimi siwezi kukaa na nguo kama hii, nguo ya kike mimi.
Hiyo nguo naihifadhi na kijijini.
Unanitia aibu bwana mzee wangu.
Nikaonyesha kama mimi ni mama yake Anita kanipa nguo nzuri.
Nimesahau. Kuna mtu anatakiwa tu kwanza yako nimekununulia.
Hii ya watu.
Matatizo. Jembe. Jembe.
Hela.
Jembe.
Kuja.
Fanya haraka, sio kutoka.
Naam.
Umemaliza?
Eh?
Umemaliza?
Ndio nimemaliza.
Okay basi. Acha nikupe pesa yako. Sisi tunataka kuondoka, tunaenda mjini mara moja.
Ngoja kabla hiyo tuizoea. Aitwa nani huyu?
Jembe.
Jembe.
Ndio.
Huyu.
Aha.
Basi kama huyu jembe vile nitakuwa panga. Leo mimi nitakuwa panga, huyu namdai.
Ah, baba.
Nakwambia huyu unamfahamu vizuri hivi na hivi. Nimekaa naye tukakaa naye kijijini. Mpumbavu mkubwa wewe.
Baba, mbona unanitia aibu sasa jamani? Mbona mtukana kaka watu bila?
Mwizi huyu.
Hamna, huyu kaka mstaarabu humu ndani ananifanyia kazi kila siku. Tena haitwi Gabo, anaitwa Jembe.
Huyu ni Gabo.
Baba, huyu kaka wa watu anakaa huku mjini.
Usifanye huyu sio jembe, huyu Gabo. Huyu Gabo.
Baba huyu sio Gabo. Baba huyu anaitwa Jembe. Ni mvulana ambaye niko naye mimi humu ndani.
Huyu anaitwa Gabo.
Hapana, hapana mzee.
Tena anakaa kijijini kwangu huyu. Wewe unaiba, unajua utakutana. Sasa huyu binti yangu kuja kwa binti yangu. Mwizi wewe.
Baba huyu anaitwa Jembe na ni mfanyakazi wangu mimi humu ndani. Na hajawahi kuiba hata siku moja, ni mstaarabu huyu kaka na anafanya kazi zake kwa utulivu.
Mpumbavu mkubwa wewe.
Huyu mzee jamani, nisikize basi babangu. Ona sasa mpaka hela zenyewe zote zinaanguka kwa sababu ya balaa lako.
Ni mtu mwenye kumtetea huyu. Mtazame pesa kaiba hapo chini.
Hawezi kuiba bwana, wewe ndio mwenye matatizo babangu. Haya. Hii tuenda kuchenji mwenyewe. 100 hiyo. Unaijua hii?
Siba hela za ajabu ajabu, nataka hela kwangu.
Hela ajabu wapi hii dola 100 ya Ulaya hii, hela ya Ulaya hii?
Sasa hapa Ulaya.
Sasa unaenda kuchenji mjini tunakokwenda babangu. Hizi hazitoshi na hela zote ziko hivi hivi.
Lete. Bado kesi iko pale pale.
Ipi tena?
Hela ni ya Ulaya na kesi iko pale pale Ulaya. Mwizi mkubwa wewe.
Hela tumepewa hiyo hapo hela basi.
Unakuja ya kwako, ya kwako.
Gabu. Nani Jembe? Shika.
Lete jembe nini?
Baba hebu mwache.
Hela anapenda hela mzee.
Kama. Nenda kamalizie kazi zako.
Ah,
Nenda kazi babangu kazeeka, msamehe tu. Anachanganya changanya watu.
Nimezeka lakini na akili zangu, na akili zangu tena vile pataharibika sasa hivi hapa.
Huyu Jembe sio Gabo.
anapenda hela.
Nenda, nenda, nenda.
Huyu Gabo umeka mwizi hapa.
Mwizi wapi baba huyu hata umjui. Huyu kijana watu mwema tu na ananifanyia kazi kila siku humu ndani.
Wewe ndio hujui huyu. Mwizi mkubwa napo kiba hapa.
Mi jembe za ugabo kitu gani?
Jembe la nini? Basi wewe kama jembe mimi panga. Mwewe mkubwa mwizi wewe.
Baba unanitia aibu mzazi wangu.
Mwizi huyu.
Unanitia aibu. Huyu kaka watu wala sio mwizi, mstaarabu, ananifanyia mimi kazi kila siku hapa.
Wallahi mwizi. Ah, ngoja si jembe leo.
Lakini baba unazeeka vibaya.
Ah, kama mstaarabu ngoja si jembe ngoja nikulime hapa. Wacheka.
Mzee wangu una matatizo.
Ila katamkaa kule kijijini kwetu hili hili. Mwizi huyu.
Twende mzee wangu, twende. Nishakupa hela baba. Alafu unataka kunitia aibu mbele za watu namna hiyo jamani.
Tuko wawili mbele za watu na mwizi ndio mtu huyu.
Si yule yule. Mtu hapo kaka watu mwenye mstaarabu kama.
Kwa kwambie Mungu aliumba dunia na vilivyomo, yani miti ni miti ni nafsi, akaumba wadudu ni nafsi, akaumba ndege ni nafsi, akaweka maziwa ya mito, akaweka samaki nao ni nafsi, alafu akaumba watu.
Ndio. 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 Ndio kama sisi
Akaumba watu na binadamu, sisi watu. Mimi wewe na mwizi wote watu.
binadamu.
Binadamu wazungu.
Baba usishakupa dola 100 hiyo.
Hata ingekuwa 700 hii si mali yangu mimi. Wewe si mwanangu.
Sasa ndio mali yako nimekulipa.
Wewe sio mwanangu.
Jembe. Nyingine hizi.
Kwani ni takataka au chapati zimebaki?
Eh. Hamna takataka nilikuwa.
Kwa chapati mshenzi kweli. Mbaya kwa chapati yule. Nasema hivi. Ukienda kama unakwenda utapitia mjini, mchukue bukta.
Ya ndo nataka kuna mjini.
Usika baba bure tukakuangia.
Kwa baba kutoka kote mbio ni bukta tu nataka.
Bukta sina, mimi nilikuwa nayo yangu kubwa ya bukta yetu ile ya kizee kwa Mkwiji. Sasa juzi kule kijijini kulikuwa na shughuli, kwa kuna ng'ombe atakachinjwa akatakamba.
Ndio.
Uzana napo ng'ombe akageuza akaanza kuza mimi. Wacha nipeleke mbio ng'ombe.
Halafu
Katika yenyewe mkanda siwezi na kwa mkwiji yule katika ule nikala chali kwanza bega mbili afu mwereka. Kuinuka ng'ombe akachukua akachukua kwenye pembe kati mbele mji mzima tu, oh chupi ya mzee. Usasa shikani nataka nini bukta nataka bukta.
babangu utakuletea baba kila siku ishi vituko babangu jamani. Ha, takuletea leo daza nzima. Mzee huyu jamani. Ah. Kila siku anashangaza.
Gabo kula bure tu. Siku hizi unanepa tu hapa. Nakula raha zako tu. Gabo.
Sasa habari ya kuniita Gabo ndio unakuwa unafeli. Mimi nishakwambia mimi siitwi Gabo. Mimi nimekwambia muda mrefu hilo jina Gabo Gabo. Umekazania Gabo baba?
Ah, jembe.
Hapo sawa.
Mwizi mkubwa wewe. Badilisha jina, mwisho utajiita Spana hapo. Shaiba hapo kuna nyumba nyingine mimi naitwa Spana. Naitwa Bisibisi. Kwa leo. Hivi kwa nini watu wanakuwa na tabia akiharibu kijijini anakimbilia mjini anabadilisha jina, na akiharibu mjini anakimbilia kijijini anabadilisha jina? Hii mpaka wapi? Sasa leo hapa unajiita jembe. Ukishaharibu hapa utakimbilia kwa mtu mwingine utajiita Spana. Spana ukishaharibu kwenda kwingine mimi koleo, koleo bisibisi. Mambo haya mpaka lini? Kwani watu hawachi maovu? Chini wizi bwana. Haya. Tuache mambo haya ya kuibiana mjini basi tena. Siku hizi unanepa tu hapa.
Unajua mzee unanichimba sana msuba. Muda wote unaniongelea mimi tu mimi tu. Unaongea maneno yako madogo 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 madogo. Kwa nini sasa wewe si unyamaze tu? Mimi muda mrefu nakusikiliza unanichimba, umeanza muda unajua mzee.
Sio na kuchimba na uchungu. Niko siku utatoka hapa. Sio kula kula bure. Siku umekuwa na train nzima mayai wewe. Wewe una njaa wewe. Na chapati saba mitumbo mkebe. Asitaki jina Gabo cha jembe. Unajua dawa ya mtu jeuri?
Ha?
Unajua dawa ya mtu jeuri?
Baba, maongezi kidogo na wewe.
Naam. Mimi mama.
Jembe vipi?
Safi.
Uko shwari?
Niko poa. Au ngoja nikupisheni.
Hamna, weka tu.
Tunakwenda kuzungumza huko ndani.
Weka leo kuongea na baba.
Nitakuja kukwambia baadaye dawa ya mtu jeuri. Bahati yako. Nashiba tu hapa. Giza mayai. Wanakula sana hapa. Mayai mayai.
Twende baba basi.
Pe mtu kupa dona tu bamu ni muogo nini? Unampa mayai atakuja kuumia bure.
Baba mbona unamsema kaka wa watu, kaka watu mstaarabu mwenyewe, lakini baba umekaa kumsema sema.
Twende. Umeona asubuhi? Sile safi safi na siagi. Umeleta wewe?
Jembe mzoee baba.
Kuna siagi kule kijijini.
Ndio mzazi wetu, ndio alivyo mzee.
Haina tabu.
Kule alikuwa shida ya miogo kuchemsha.
Kwa kusema wasiwasi.
Haina shida.
Twende basi baba.
Sasa kanona hapa. Nilikuwa nakula miogo tu ile kule.
Bwana wewe. Jembe.
Mbavu mwizi mkubwa.
Ameshaisha bwana unaongea.
Sijali baba yetu ndo alivyo.
Anakula huyo kama mbuzi wa kijijini.
Anakula nini? Baba. Sasa babangu jamani. Lakini mbona kila siku napenda niongee? Hizo nguo baba si nishakwambia usizivae tena. Sasa mbona mzazi wangu umeenda kuvaa tena nguo hiyo hiyo jamani? Nguo za kijijini ndio unavaa sasa hivi na wakati nimekununulia nguo nzuri tu mzazi wangu. Mbona kama unanitia aibu babangu?
Haikuhusu.
Sasa hii nihusu nini baba jamani?
Hazikuhusu hizi nguo.
Unaenda kuvaa blouse.
Ina malinda kwenye shingo huko kwenye kora jamani babangu.
Nimesema hayakuhusu haya.
Sasa baba, lakini unakosea kwa sababu mimi nimekununulia nguo mpya, nimeenda kufanyia shopping ya nguvu babangu. Unanitia aibu babangu. Nimekununulia nguo za maana, nimeenda kupiga pamba. Nimekununulia yani nguo za fashion, shopping ya nguvu. Sasa leo unanivalia. Sasa ndio wanakuja wageni wanaingia wanakukuta uko hivyo mzazi wangu. Kwa nini unanitia aibu mzazi wangu?
Hata kama sisi tushazoea kule vijijini wenyewe tulivyouza shilingi 1, shilingi 2, shilingi 300. Kwa tutachukua kama ni blouse, sketi, nini nini, gaguru tunavaa tu. Hii haikuhusu. Nataka kuuliza ya kike au sketi.
Lakini baba, pamoja na hayo, lakini hapo ulipo sasa hivi uko mjini babangu. Hizo nguo utakiwa sasa hivi uziache kabisa usizitumie.
Mjini kwani mbona mjini kuna wengine wajinga wajinga sana kupita kijijini.
Ah.
Na kwa taarifa yako mimi nguo zako sitaki nazirudisha zote. Ndio maana nimevaa nguo zangu zile zile. Naziona mimi mpumbavu.
Sawa baba.
Ushaona mimi nimevaa hivi ujue mimi ndio naondoka hivyo.
Sasa baba unaondoka unaenda wapi babangu eh?
Na zangu kijijini.
Sasa kijijini baba unaenda kufanya nini wakati umekuja mjini kukaa na mimi?
Naondoka zangu. Ushaona nimevaa nguo hizi ujue ni safari ya kwenda kijijini. Siwezi kukaa nikavumilia nikaona uchafu hapo unafanyika afu mimi nikakaa hapa. Sivumilie uchafu mimi, uchafu unaofanya hapa.
Sasa baba ni uchafu gani ambao ninaufanya lakini mzazi wangu?
Wewe mjinga mwanangu.
Sasa baba mimi nimefanya nini?
Yule mwanamume wa nini? Dume ile hana kazi yote, nguo anavaa zote ni hiyo hiyo. Kupitia mtu anuka vumbi. Huyu wa nini huyu mwizi unaishi naye hapa? Mesi habari zako zote ninazo.
Sasa
Nimepata habari zako zote kwamba wewe unataka kuishi naye huyu, umeoza kabisa, hapo ule ukashiba kwa sababu huyu mtu huyu mpumbavu. Anakaa hapa hapa. Mwizi mkubwa huyu. Yaani pamoja na uwezo wako wote huo unakwenda kumchukua mdudu mwizi yule unakuja kukaa naye hapa. Pesa hana, atakuja kukaa hapa kama vile unavyomwona kupe akunyonye wewe, wakati mimi naishi maisha mabovu kule kumsaidia. Mbona alhamdulillah Mwenyezi Mungu amekujalia unaishi vizuri. Mkazana dume hili linakula trei mbili za mayai kama kenge. Anakula chakula mwanangu. Mimi kule nyumbani kule kijijini naishi maisha duni. Huyu nini mwanamume gani mrefu kama stimu?
Lakini baba, hata wewe ulipomchagua mama ulichagua mwanamke ambaye ulimpenda mwenyewe kutoka kwenye nafsi yangu baba. Na mimi sasa ndio mwanaume ambaye nimempenda.
Wewe humjui yule mweka mwizi humu ndani, ndio maana mimi nakasirika.
Jembe sio mwizi.
Mimi kaniibia, unafurahi mimi kibiwa?
Sasa baba, lakini mbona mimi hajawahi kuniibia? Hajawahi kuniibia hata siku moja tangu niko naye humu ndani.
Mimi kaniibia.
Baba, sasa mimi nitaaminije kama kweli kakuibia?
Sasa wewe yule ndio umeona amekuingia sasa mwilini, mimi naondoka.
Baba huyu sio mwizi, baba umemfananisha. Jembe sio mwizi. Watu wanafanana babangu. Afu isitoshe baba, mimi ndo mwanaume ambaye nimempenda babangu. Mbona wewe mama ulimchagua?
Tena kasema kama cha bwana mimi nampenda. Sasa mimi nakwambia hivi, utakaa na huyu mwanamume wako unampenda, mimi nakwenda zangu. Usipende utakaa na mwizi, mimi naona sina maana. Mimi naondoka. Wewe utakaa na huyo jembe wako. Utakaa na mwizi wako, mimi naondoka.
Sasa baba ukisema hivyo unakuwa unakosea babangu.
Sijakosea.
Unanikosea mwanao kwa sababu sasa babangu umekuja kunitembelea mimi. Sasa baba, ina maana kweli wewe upendi kuniona na mimi nafsi yangu ikawa na furaha.
Kwa mwizi.
Sasa mimi Jembe ndio mwanaume ambaye nampenda. Mpe nafasi basi na yeye kwanza.
Nafasi ishatoa. Mtaka kwa raha basi naondoka.
Hapana.
Mle mayai yenu tray mbili, mtu anakula tray mbili kama mamba.
Baba usiseme hivyo babangu jamani.
Kumbe shida za tray mbili ungeniletea bati kule, ukaniletea sementi nikajenga nyumba nzuri. Nyumba mbaya kabisa, nyumba haipo katika hadhi na shevu ile.
Lakini baba mimi nilikuwa na plani hiyo sasa hivi nimalize huko afu nije nikufanyie na wewe.
Pumbavu wewe. Nampenda mama. Nampenda jembe. Mtoto jembe. Mwizi mkubwa yule. Na machozi kutoka kwa sababu ya mwanamume asiokuwa na lolote. Yule sikupe tu. Yule kupe hana kazi yoyote, huo ndio hiyo hiyo kazi yenyewe ndio wafanyisha wewe kufagia fagia, mtu kufagia wewe, yeye kalala tu. Wa nini yule?
Lakini baba jamani.
Taka taka.
Baba, mimi nilikuwa naombi. Nilikuwa naomba tu basi mwache kama wewe unavyohisi kwamba ni mwizi, yeye atabadilika. Mtu anabadilika kidogo kidogo mzazi wangu.
Abadilike yeye kinyonga.
Basi mpe nafasi hata kidogo basi baba muone mwenyewe.
Nafasi kidogo napata sana hata mtaka peke yenu. Na kama utaona miguu yangu imeleta hapa, miguu yangu mifupi kama vigongo vya chapati, kanita kuja tena hapa.
Baba mimi nataka tukae wote.
Utakaa na mwizi wako, mimi naondoka.
Sema hivyo babangu.
Pumbavu kweli kweli.
Baba, baba.
Kwanza chukua begi langu hiyo.
Sasa baba unaenda wapi? Baba jamani, baba, sasa unaenda wapi mzazi wangu?
Hivi una taarifa za mume?
Bado.
Bado.
Kirefu sana. Maana muda sasa tangu ameondoka. Yaani hata yeye akumbuki kama na mke huko nimemwacha. Mjini huko na unajua ameenda mjini muda mrefu sasa. Tukashaloea huko kwa mjini. Unajua nikwambie kitu. Mjini ni mjini. Wale wamekwenda mjini, washalowea mjini. Na pamewashika kweli kweli. Na mji unavyoujua. Na mambo ya mjini mimi nayajua. Kwanza nimekaa, nimewaza sana, alafu mwisho jana nimeota. Na mimi kwa taarifa yako, ndoto zangu huwa haziongopi. Zinasema kweli kabisa. Nimeota mmeo kameoa. Ndio ukweli na kueleza, mumeo amekwisha oa, ana mke huko mjini. Na hivi ninavyozungumza ana mtoto mmoja. Ndio hivyo nakwambia. Sasa umekaa tu nasubiri nasubiri nasubiri. Sasa basi.
Aikunyinjila neleyo.
Sasa hapo ndipo unaponikera mimi tukizungumza na ongeza vitu angera angera. Sasa mimi nielewe vipi? Eh? Mimi mbona nazungumza lugha ya taifa naeleweka?
We mimi bwana wangu hawezi kuoa, aowi tena. Mimi ndo mwanamke wake. Hata akikaa miaka 10 akirudi hapa mimi ndo mkewe.
Ndio wajidanganya hivi. Haya sasa tufanye hajaoa lakini si hajarudi. Mimi nakushauri kitu kimoja. Achana na masuala ya mume wako. Fanya mpango mimi nikuoe.
Eh?
Nafyatuka kama mtego wa njiwa.
Yaani kuongea kote huko ndio hivyo. Ndio maneno yote anayezungumza haya. Ni yale.
Sina taka nipite keep left hivi nizunguke ndo nikufikie.
Ah.
Ngoja sikiliza basi. Hivi mumeo alikupataje?
Weze wewe, weze na kuheshimu weze.
Yule mumeo alikupataje wewe? Hawa wanataka kudanganywa hawa kama kuku. Kuku anamfuata jike. Takutoa kitenge chapata hivi. Basi akisubiri ukubwa wa kitenge tu kaolewa. Ndio anavyotaka huyu sasa. Anijui. Mimi sipigiwe ninacheza.
Nakwambia hivi, nataka kwenda zangu kijijini, kwa nini kunipa nauli? Mimi nimeshazoea kukanyaga umande shambani kijijini kwangu. Nishazoea asubuhi nishachemsha mahindi yangu manne na maharage yangu lala jana mwenye nakula ninashiba na nafanya shughuli zangu. Nimechoka na mayai na mikate, nataka kuondoka mama.
Baba, mzazi wangu. Lakini baba, mimi kila kitu nishakielewa. Cha msingi mimi naona babangu ni kwamba mimi nikutafutie wewe mtaji. Sasa mimi nataka nitoke sasa hivi niende mjini. Nitakaporudi mjini nitakuletea mtaji ili ukafanye biashara na nyingine itakusaidia kwenye nyumba, ukarabati nyumba yako. Unasemaje mzazi wangu? Nikutafutia kama milioni 3 hivi. Sitakusaidia mambo yako yote.
Milioni 3 za nini?
Sasa milioni 3 nyingine baba, si ndio kwa ajili ya mtaji, tutafuta biashara ambayo ya kufanya na hela nyingine utakarabati nyumba kule kijijini.
Sasa mimi ukinipa milioni 3,
Ndio.
wewe Gabo unampa ngapi?
Baba, jembe, hebu tuachane na masuala ya jembe sasa kwa sasa hivi babangu. Mimi naona kitu kikubwa sasa hivi na muhimu ni kwamba tuongelee hili swala lako wewe, kwamba upate mtaji na ukakarabati nyumba kijijini. Hebu tumsahau kwa sasa hivi.
Milioni 3?
Milioni 3 babangu haikutoshi.
Sitaki. Nimesema huyu jembe wako utampa ngapi mimi ukinipa 3? 3 sitaki.
Baba.
Hazitoshi.
Baba basi nitakuongezea. Wewe ulikuwa unataka bei gani?
Milioni 10. Na kama itapungua, mpungua pungua sana. 6.
Baba sasa unanipa mtihani mwanao.
Kwa sababu niko sasa hivi hiyo pesa mimi sitaweza kuwa nayo, lakini nitakuongeza kwenye hiyo tatu, nitakutafutia tano.
Ngapi?
Tano. Nitakupa tano.
Nini?
Nitakupa tano.
Ngapi?
Tano.
5.
Ndio.
Ah, la gani? Ah, basi alete hizo tano. Leta tano. Leta tano. Kama dola au ni hizi za kwetu?
Wewe unataka dola au unataka za Kitanzania?
Ah, dola sitaki.
Kwa nini unataka dola?
Nataka za Tanzania.
Baba unaogopa dola kwa sababu hujui pa kuchange wewe kijijini hamna.
Hapana. Nipe hizo 5 mwenyewe.
Nitakupa tano babangu. Kwa hiyo sasa hivi mambo yamekuwa mazuri. Sasa at least babangu kidogo hata mimi nimefarijika. Nimefurahi kukuona uko happy sasa.
Na nipa 5 mimi ndio shughuli zangu.
Kwa hiyo unaenda kuna karabati nyumba yako na nyingine unaenda kufanya mambo yako.
Unajua?
Niambie.
Mimi kanipa zile 5 kule na kwenda kuchomesha watu mkaa kama nina akili mbaya. Maana ndio chumo letu sisi kijijini.
Ehe.
Ndio kazi yetu ile kule kuharibu mazingira.
Sasa
Kata mti, upande mti, unakata miti yako kama una akili mbaya na uka chini unaweka nini tanuri lako unatengeneza mkaa, unataka gunia zako 50, gunia 100 mjini.
ndio.
Ukafika njiani wakisimamisha wale watu wa maliasili, unalipa shilingi sio 5,000, sio 4,000, unapata risiti yako, mchezo mwisho.
Ndio.
Unakwenda zako na huku msitu unateketea na wao watu wa maliasili kuja kijijini hadi kuangalia mazingira yako vipi.
Ndio.
Wewe unalipa tu wenyewe, huwa wala hawaji kijijini kuangalia mazingira yameharibika kiasi gani.
Wewe unataka pesa.
Sisi nchi ndio kwenda watu wakipewa nini madaraka wanavuruga mwenyewe.
Babangu.
Maofisa kwa ofisini tu wenyewe.
Ndio.
Unatoa pale pita mzee na magunia yako. Huko kuna teketea kijijini. Ndio tunavyoishi wa Tanzania. Raha Tanzania. Na mimi nawasubiri siku moja waje, baba mnaona tunaleta mkaa sasa, hali yenyewe ndio hii jangwa.
Kweli.
Bado kidogo tu tutakuwa tuko Arabuni.
Ndio. Nimefurahi sana babangu. Kwa hiyo sasa baba, hapo kidogo sasa swala la jembe sasa naweza likaongeleka babangu, si ndio?
Ongeza vipi? Watakunitibua, wataongeza hela.
Basi baba, basi tusahau masuala ya jembe.
Hapa zungumza habari ya shoka, sio jembe tena sitaki. Kwa mashoka wakati ya miti niambie ni kuongeza mashoka kwa kati ya miti.
Nilikuwa kutania bwana babangu, tusahau masuala ya jembe.
Sasa ndani. Karibu.
Za muda.
Salama tu.
Naona cheza cheza na kuni kidogo. Sema moshi huu. Pole bwana. Sasa mimi ndo nimekuja.
Ndio umekuja?
Fanya ule mpango basi.
Baba,
Au nasubiri msosi kidogo ama
hapa bado pia.
bado tunaweza tukasaidiana hata kupepea pepea moto. Maana mimi sielewi shemeji, niko vibaya kidogo tumboni. Sasa shemeji, usiniongezee na hiyo ya kula njiani.
Oh. Hapa jinsi garaji hapa nataka nikanunue nani chumvi. Chumvi hamna pa. Ndio nataka nimtume Nifa huyo akanunue chumvi. Na ambo ukienda jijini sasa huko sio pa kwenda kuchelewa hadi unaiona hapa. Umweleze kaka yako hadi hadithi kuwahi kurudi. Ukamweleza kaka yako hadi hadithi mvua imeanza kunyesha hapa. Hata ndio inabidi tuende shambani kule kwenda kuanza kukapula.
Shemeji bwana na wewe sasa mimi kijijini hivi. Leo tushaenda mjini tena turudi kijijini tunakuja kufanyaje na mvua imeanza vipi bwana?
Haya, nenda basi muda huu.
Shemeji yangu bwana.
Sasa poa basi.
Haya.
Nikiwa wewe unaenda kuchukua begi huko. Nikiwa namna gani basi naweza ngaja kukuaga nini mpango au?
Haya.
Sasa nishakueleza na naona unielewi kabisa. Eh? Umekaa kimya, sikuelewi. Sasa wewe vipi wewe mama? Vitu vyangu unachukua, eh? Na hangaika nikileta chumvi unachukua, sijui sabuni, nguo, eh? Mambo chungu, pesa nimekupa lakini mwenyewe unitaki. Unamaanisha nini? Maana nakuwa sikuelewi. Hivi wewe ukoje? Mbona sikuelewi? Nichangamkie mama.
Pole sana. Mimi na bwana wangu. Na bwana wangu yuko mjini hata kama amekaa siku zote, lakini mimi nina bwana wangu, mimi najiheshimu. Na bwana wangu yuko mjini Gabo. Oho.
Bwana bwana. Sasa bwana wako mimi sio bwana.
Ana wewe unanidai shilingi ngapi?
Ah, ngapi za nini? Eh?
Unanidai shilingi ngapi niambie nikulipe mimi sitaki kelele.
Mimi na wewe hatudaiani, nilikuwa nakupa tu kwa hisani kwamba nataka nikuoe, achana na yule mwanamume. Mtu ameenda mjini mpaka leo hajarudi, unamsubiri unasubiri nini?
Wako.
Vitu vingapi mimi nikufanyia kila nikijaribu kufanya hivi?
Wewe sema mimi nikulipe shilingi ngapi? Mimi sitaki upumbavu. Huyu mama wewe.
Unilipe kwani mimi nakudai? Mimi nachotaka yani mimi niwe na wewe tu. Yani basi tunasuzika.
Ah, subiri mimi hapo.
Subiri subiri.
Subiri hapo hapo.
Wako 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 wako. Wako nini? Mwanamke ana shukrani huyu, vitu vyangu anachukua, mimi mwenyewe ananiacha solemba. Ah. Najua akiwa mimi mwenyekiti wa kijiji apiga pamba namna hii. Kama nimtoe sop sop. To wako wako wako, sijui lugha gani anazungumza. Wako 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 nini?
Kama.
Nini?
Nkamule shika hela hii hapa.
Sasa ukifanya hivyo ndo nini? Mimi nitazidi kuja tu hapa. Mimi na wewe. Cheza na mwenyekiti nini? Mimi ndio mwenyekiti bwana, sibabaiki. Ala.
Pole pole. Jamani Mungu. Jamani.
Pole sana, pole. Pole pole pole. Jitahidi basi. Mwe mnaangalia pikipiki zimekuwa nyingi mpaka zinakuwa kero sasa hivi hapa kijijini. Jikaze basi. Utapata tiba na. Mama, hebu toa hilo bati. Fungua mlango hapo kidogo.
Mlango egemize pembeni.
Kwa
Huku pembeni, huku kulia.
Taratibu.
Jikaze. Hebu jinyoshe basi.
Taratibu.
Angalia damu sipakaze kwenye mkeka.
Niegemee kitu, niegemee.
na hapa cha kuegemea utapata wapi?
Sasa hapa cha msingi ni vyema huyu angepelekwa kwanza hospitali, maanake hali hii sio nzuri.
Baba ngani nkolambia. Yaani sina hela. Yaani hata mitikazi imo.
Sawa. Mimi hapa nilikuwa na akiba hii shilingi 2000 kwa sababu ni swala la uhai wa mtu. Jitahidi tumpeleke basi.
Asante baba. Asante. Asante baba.
Tumnyanyue basi.
Ananengweka. Nakuja na kwenda kuchukua nguo.
Unaenda wapi?
Yaani sasa nguo hizi zimelowa sana damu, sasa ndio nikaenda kuchukua nguo zingine.
Kama nyumbani sio mbali. Ni vizuri kwa sababu hizi zimeloa sana damu. Daktari anapotaka kumtibia akiona kaloa sana damu anaweza kukuchaji hela nyingi. Lakini ukimtafutia nguo unavyosema kama hivyo nyingine, anaweza akahisi ni kidonda kidogo na akamtibia kwa nani.
Baba.
Jitahidi basi uwahi.
Haya.
Hebu kaa chini.
Haya.
Mimi niko naye. Subiri mama anakuja. Wewe nenda tena usinani. Pole pole. Pole pole. Anakuja sasa hivi mama.
Hapa
Nishampa pesa atakupeleka hospitali.
hapa panauma.
Utapona, utapona, sio na wasiwasi.
Ndio. Lakini panauma.
Utapona, utapona. Pole kaka, atapona.
Sitompeleka hospitalini.
Sasa msubiri mama anakuja, nishampa hela. Akaenda kubadilisha nguo, anawaletea na nyinyi nguo, akija tunampeleka.
Hospitali.
Umesikia? Atapona, atapona. Hii sasa bado kidogo, kipata ulaini mzuri nakata damu. Hapa sasa itaenda kukata damu hii. Mlonge dawa bwana. Maana hata wazee wetu wa zamani kwa kwenye dawa hizi hizi za mimea na waliishi vizuri tu, hakukuwa na mahospitali ya kizungu wala nini. Maumivu sasa. Unaisikia ina kama inachoma? Sikiliza. Hiyo sasa inavyochoma ndio inakata damu. Tulia, tulia. Usipige nani kelele, taratibu taratibu. Hivyo inavyochoma ndio inakata damu. Huu mlonge kazi yake kukata damu. Vumilia, vumilia. Kaka anapona sasa hivi, umesikia eh? Atapona wala usinani. Pole pole. Itakwenda baadaye itaacha. Ikiacha ujue na damu tayari imeshakata. Sasa umeona maumivu kidogo yanaanza kupungua hapo, ina maana sasa unaona mama anachelewa. Sasa bila kufanya hivi damu nyingi itapotea. Pole sana.
Pole kaka.
Unaona hata mdogo wako anakwambia pole, ina maana utapona. Umesikia? Hiyo damu inakata hapo. Si umeona sasa hivi imeacha kuna nini? Itakata sasa hivi. Lisikutishe ile jeraha unavyoangalia ukaona labda kubwa kama hivi. Nimezidisha tu kwa sababu damu iweze kukata. Damu hapo inaishasimama kwanza. Huu mlonge ndio dawa tunaitumia sisi.